Katika kukabiliana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imezindua karakana mpya ya kompyuta lenye lengo ya kujenga uwezo wa wataalamu wao kutoa mafunzo kwa njia ya mtandao. Aidha, mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 131.2 unajumuisha kozi za Tehama katika programu ya elimu changamani kwa vijana. Utasaidia kukabiliana na changamoto zinazoweza kuzuia kuonana moja kwa moja kama ilivyokuwa kipindi cha janga la Uviko-19. Akielezea ufanisi wa mradi huo akiwa kampasi kuu ya taasisi hiyo Dar es Salaam, mratibu wa mradi huo Chediel Mlavi amesema mradi huo ni miongoni mwa miradi ya kukuza ujuzi kwa wanafunzi wanaonolewa chuoni hapo.
Ambao mradi huu umedhaminiwa na taasisi Mamlaka ya Elimu Tanzania. Mradi huu ulikuwa na lengo kubwa la kuwapatia ujuzi watu mbalimbali walioko nje ya mfumo rasmi. Sisi tulijikita kwenye ujuzi wa kompyuta, lakini kikubwa ilikuwa ni kwamba ujuzi huu upatikane online, yani kwa kupitia mtandao bila kuonana kwa ana kwa ana. Kwa kuwa lengo kubwa la mradi ni kuwezesha taasisi na wananchi wa Tanzania kuweza kupata stadi mbalimbali kwa kutumia mtandao bila kukutana ana kwa ana, ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinazoweza kujitokeza kama ilivyokuwa kipindi cha COVID-19 au Uviko-19. Mradi wetu ulilenga kukarabati karakana ya Tehama, na hapa tulipo ndio karakana ya Tehama ambayo tumeitengeneza na ambayo imezinduliwa leo ikiambatana na mahafali ya wanafunzi wa kozi zetu za degree na diploma wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Taasisi yetu imeweza ku train watu 270 ambao watu 270 walidahiliwa katika programu hiyo. Kwa awamu ya kwanza wameshafanya mtihani na wengine wanatarajiwa kufanya mtihani kwa awamu ya pili ndani ya leo na kesho wanafanya kwa awamu ya pili ili kukamilisha mafunzo ya mtandao ambayo kwetu sisi yalijikita kwenye kompyuta. Mradi huu uligharimu shilingi milioni 131 ambapo zote tulipata kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania. Na katika mradi huu pesa hizo ziligawanyika katika mafungo mbalimbali, lakini katika ukarabati wa chumba hiki ambacho tunakitumia kama karakana ya Tehama tulitumia takriban milioni 11, na pia tukanunua vifaa vya kompyuta ambavyo vimechukua wastani wa milioni 64. Pesa zingine zilitumika kwa ajili ya kuendesha mafunzo hayo ya mtandao na kutengeneza material ya kujisomea, ambapo wanafunzi mbalimbali wameshiriki na kusoma katika programu hii ya kuwezesha vijana kusoma kupitia mtandao. Usomaji wetu unafanyika kwa kutumia program inayoitwa Moodle. Ni mfumo wa kujisomea ambao ndio unatumika kimataifa. Mfumo wa Moodle unamwezesha mwalimu kutengeneza material. Yale material anatengeneza na anaweka kwenye kompyuta. Akishaweka kwenye kompyuta, kila mtumiaji anafungua akaunti yake kwenye Moodle system ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, halafu anajisomea. Lakini kikubwa zaidi, system hii ina uwezo wa kutahini, ina uwezo wa kumpima msomaji. Kwa hiyo tuliwapatia mitihani mbalimbali ikiwemo quiz na mtihani wa mwisho. Wanafunzi wetu hasa waliosoma kwa awamu ya kwanza, wao walishafanya mitihani yao yote na wamekamilisha, ila tuna wanafunzi wengine takriban 50 ambao bado wanaendelea kama awamu ya pili ya kusoma. Kwa hiyo kwa ujumla skills wanazozipata ni kutumia mtandao, na mtandao huu kupitia platform ya Moodle una uwezo mkubwa sana, una uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi na wanafunzi wale kusoma, ina maana wanajisomea wenyewe wanapoingia kwenye programu ya kompyuta na hatimaye kupimwa kwa kutumia mtandao. Mara nyingi majibu yetu yanakuwa ni ya kuchagua, ambapo kupitia majibu ya kuchagua mwanafunzi anajibu na kusaishiwa hapo hapo. Hata hivyo tuna assignment zingine ambazo walitahiniwa na kuzituma mwalimu akawasaishia na kuwarudishia.
Kwa majina naitwa Ajuna Ferdinand Mjungu, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nasoma kozi ya BAESD. Nimekuwa ni mmojawapo wa wanafunzi ambao wamesoma kozi ya ICT online. Kuwepo kwa karakana hii itawasaidia sana wanafunzi, hasa sisi kwa elimu ya juu, kuanzia certificate mpaka bachelor 3, kuendelea kutumia vifaa hivi vinatusaidia hasa madarasani.
Search materials, na inatusaidia sana tutakaporudi kazini, kwa sababu zipo kozi mbalimbali ambazo tumezisoma ambazo tunazitumia katika matumizi yetu ya kazi. Napenda kuwahimiza wanafunzi wenzangu kuendelea kujisajili kusoma kozi hii kwa sababu ina faida kubwa kwetu. Pili, naomba management waweze kutupa nafasi kubwa zaidi angalau kila mwezi watu kujisajili kusoma kozi hii. Pia napenda kuwaomba wanafunzi waendelee kuvitunza vifaa hivi kwa sababu ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Na kama inawezekana management mnaweza mkatuongeza vifaa zaidi kwa sababu mtu tunaingia watu wachache sana.